Hello guys, welcome back to PASTA SHOW. Of course, this is the number one online show East and Central Africa. Guys, kumbuka nilimwambia kitu kimoja, umbea hautaki uvivu, umbea hautaki hasira, umbea hautaki makasiriko, umbea hautaki woga, and that's why right now we are road on it. With me, our good son, our good new bouncing baby, that is Sanie. Welcome back. Of course I told you subscribe kwa sababu hii inashika kama socks mpya. With me, the Sanie Twin Fox, Claudia and King. Wah! Hii season ya Sanie inaonekana kuwa moto sana. Hii itashika, itanyakua, itakwama ndani yako. With me, Claudia, welcome on set.
Thank you.
King, welcome on set.
Thank you very much.
First, are you sister and brother?
No, we are twins.
You are twins.
Yeah.
So when you are not the director, when you are twins, you cannot be a sister and a brother.
Yeah, we are brother and sister.
Your brother and sister.
Yeah.
First, kuna drama imetokea kubwa sana some few minutes ago before hii premiere ingia saa hii saa 7.
Yeah.
What's happening between you and Naito? And first, I think sijui ni wewe ulinitext ama ni huyu.
Ni my sister.
Is your sister. Ulinitext ukaniambia Stano, you have great information, the two of you. Yenye nyinyi mnajua yenye si hatujui. What the beef?
It's a long story.
Wrong story.
Yeah.
First, who are you?
I'm Claudia.
I'm asking, who are you in this story?
I'm Sanie's friend.
Nyinyi ni Sanie's friend.
Yeah. Both of us.
Since when, bro?
So like tulijuana na Sanie from like way back when we were children, of course. And tulijuana juu ya mapero wetu walikuwa mabeshte, na after that like tukaenda high school pamoja, kindergarten pamoja, like we grew like together pamoja. So like even his like dating scene, like pia alikuwa na to include in his dating scene, yeah.
Hebu niulize hii swali na si nisikuwa misquoted. Nyinyi ni twins ama mnakulana?
Sisi ni twins. We are twins.
By the guys, do they look alike? Do they look alike? Hebu niambieni hapa kwa comment section. Do they look alike? Because the moment that Beverly sent me the picture of these two guys, I was like, wow! Hii ni kama Shani na inaitwa Shani na nini bro?
Ah, sijui Kiswahili sana.
Inaitwa Shani na nini?
I have no idea.
Maziwa na tai. Yeah? Maziwa na tai zafanana sana. Mnafanana sana. Do they look alike guys, eh? Director, hebu nionyeshe comments, eh? Yeah, naona watu wengi wanasema mnafanana kabisa. Yeah, comments, eh. Naona watu wanasema mnafanana kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Claudia, beef yako na Naito ilitokea wapi?
Yes.
Ni yako ama ni yenu? Ni nyinyi wawili mmekasirikiana na Naito?
Ni yetu.
Si hatuna beef na Naito, lakini ako na beef na sisi. Unajua? Sasa due to the circumstances, mimi hata nilikuwa dhani tusha solve the issue. Juu
Kwani mko na issue nini? Issue gani yenye mnapotelea sana? Unataka kutuambia?
okay, see, it's a very big story. Iko na backstory behind it, but yeah, ni tuseme tu ni watu wako na bad influence wala wanataka ku like kuinfluence like Sanie and his decisions. Unajua sasa ni zile za tuseme tu ni watu tu wako na roho chafu.
What happened? What happened, Claudia?
Vile tu amesema bad influence. Actually, I thought we cleared this. Ilikuwa tu surprise vile uliona vile alifanya. So no.
So you didn't expect this?
We cleared this and she's acting like this. Tulikuwa tumemalizana.
Huh?
Eh.
Haya, you told me one thing bro. Kwamba wewe in any way haujui Molly kama girlfriend ya Sanie. Kwani bro unajua nini?
Okay, vile si tunajua like way back Tuseme si tulikuwa tunajua ni kama marafiki as such, lakini pia kulikuwa na Yeah, we did, but si sana, tuseme si sana, lakini at the same time tulikuwa tunajua ni kama marafiki wa kina, unajua.
So you knew Molly.
But like the way she was, kulikuwa vitu nyingi sana ambazo zinachipuka, unajua. Yeah.
Claudia, hapa hivi mko Pasta Show. And what we hate here most ni kipindi. Mnatupea kipindi ama ni ukweli?
Real talk, tunaongea ukweli, ukweli mtupu.
Bro, mnatupea kipindi ama ni ukweli?
Ah, hii si kudanganya, my friend.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Haya, tell me about the screenshot.
The screenshot. So
The screenshot that you forwarded me yesterday.
hiyo screenshot ilikuwa ya Molly. We didn't know if kama Sani na Molly wana date. We just knew wao ni friends. So Sani so found out that Molly she's kind of cheating. And Sisi,
Kinda all she was cheating.
she was cheating 'cause that vile Sani alikuwa amejam vibaya sana hadi tuko like, "What's up? We thought you guys were friends." Na so there was something between them. So Molly was cheating on our friend.
Who was she cheating to?
Okay, like Sani, like nimekwambia kitambo nimekwambia like they were like kind of friends, unajua, but there was some little bit of connection. So vile tulikuja kugundua ni ati like she had screenshots. Na hizi screenshots tulipewa na tulionyeshwa na Sami.
Sani.
Sani, I mean. Yeah, Sani, yeah.
Ni aliwaonyesha screenshot.
Yeah, alituonyesha.
What was the content in the screenshot, bro? Do you have the screenshot, by the way?
Acha nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe.
Uh-huh.
Acha nikuonyeshe. Ndio hizi. Ndio hizi. Ndio hizi. Ndio hizi. Ndio hizi.
And let me ask you this question, eh? Who is this guy on this profile picture?
Anaitwa Sanzu. His name is Sanzu na anaishi abroad. Anaishi abroad. So it's like yeye ni boyfriend wa Molly.
Do you want to mean that Molly is dating Sanzu? Is it Sanzu or Shanzu?
Sanzu.
Sanzu.
Yeah.
You want to mean Molly is dating this guy?
Yeah.
And where is this guy?
Anaishi like upande za America.
America. Wapi?
Texas.
Texas.
Yeah.
Hey, director. Hapa inaonekana mambo ni moto. Mambo hapa ni fire. Okay. Now, how did Sani came to know that Molly is cheating?
He was suspicious juu hata wewe ukiona msupa wako ako kwa all the time ana text, ako all happy, she's smiling, you'll be kind of curious what's up. So Sani took her phone, akaona this girl is cheating on me with a abroad guy. Like, who does that?
This Sanzu, the guy in Texas.
Yes, this Sanzu in Texas, yes.
And for how long had Molly and this Sani dated?
I guess it was like 4 months, bro. Like 4 months.
Yeah. Ilikuwa like 4 6 months. Tuseme 6 months, yeah.
4, 6 months.
Yeah.
Now, how did the two of you meet Naito? Naito, is it Naito or Naito?
It was night.
Naito.
It was on a weekend and tulikuwa tumeenda, like kulikuwa na birthday party of a friend.
Uh-huh.
So it's like a close friend between sisi na like Naito. Naito tulikuwa tunamjua at that time, but tulikuwa tunajua Sani. So like vile tulienda Karen, Naito is like alikuja tu kwa picha like yetu. So she like joined us, unajua. So after she joined us, ilikuwa zile za had a little bit of walikuwa na connection, like walikuwa na vibe na Sani, unajua.
Mko kwa club.
Like it's something like unaweza ona, unaona. Yeah, it's kitu ni kitu unaweza ona.
So mlimeet exactly kwa club na Naito.
Yes, kwa club. Yes.
Haya. Then what happened until these people came to date?
These guys connected, waka connect, waka vibe, wakaanza kwenda ma out kidogo kidogo, oh, date. Sani is like, is all over this girl. Ako, he's, yani ako obsessed na huu Naito. Kumbe things happened. Wali
Sani alikuwa beshte yetu and
Alikuwa kwa hivyo sasa si best yenu.
Sani ni beshte yetu. Sani alikuwa beshte yetu ile design ya when something is going on angetuambia pia sisi, unajua, like hakuwa anatuficha, unaona. So like vile alijuana na Naito, he was like, "Yo, by the way, mi naona ule manza ameweza, figure iko sawa, nini nini."
So akaona, by the way, can she like be my girlfriend or something? Akasema yeah, tukamwambia like bro, kama umeona kana anaweza na nini, kama umempenda mna vibe na nini. Akasema, tukamwambia yo, by the way, see like you can be like a couple something. So like after that sasa hapo ndio like vitu zikaanza like kukua different sana. Juu sasa kuna manzi anakuja nikaa anataka kudisrupt like the unity we both, like sisi Sani na Naito sasa tumekuwa nao ubeshte wetu, nikaa anataka kuja like ku distract that thing. Yeah.
Hey, now that she's pregnant, are you supporting the relationship?
Yes, of course, number one. Sisi ni mabeshte wa Sani. We've been there since childhood. Mabeshte tu hivi kabisa. So lazima tusupport beshte yetu no matter what.
How much has Sani paid you to come and divert attention?
No, he can't do that. We are friends. We've been friends since tukiwa wa young. Our parents pia wao ni marafiki. Like we are friends, friends, friends.
Have you where okay, mlilelewa wapi?
Kileleshwa.
Mlilelewa Kileleshwa?
Yeah.
The three of you.
Yeah.
And you're saying mmegrow kama mabeshte.
Yes, and our parents ni marafiki sana.
Why?
Like we're childhood friends.
Yeah.
Yeah.
Why? Sasa tuenda kwa bit ya beef yenu na Naito. Ilifikiaje that Naito hadi sasa anasema hataki kuwaona?
Naito thought alidhani tuna cover up for Sani vile Sani had another chick out there na sisi hatukuwa tunajua, like hakuwa anatuambia na hatuwezi danganya. Naito have been also our friend juu she was dating our friend. Sasa alidhani sisi tuna cover up for Sani and hatukuwa na clue that Sani ako na mtu mwingine huko nje, like totally hatukuwa na clue.
Yesterday you sent me a lot of screenshots, eh? And there was this screenshot yenye nilikuwa so curious nayo. The screenshot yenye uliniambia walikuwa in Zanzibar. Na uliniambia hapa hadi ndipo inaweza kuwa hii pregnancy ilitoka. Tell me about the trip of Sani and Naito in Zanzibar.
So Sani and Naito ilikuwa birthday ya Naito. So lazima ange surprise. So sisi alikuwa ametuambia but Naito hakuwa anajua anapelekwa huko Zanzibari huko. So ilikuwa surprise date, akapelekwa as a gift, like lazima angebambwa on her birthday. So maybe hapo ndo things zili wakafanya ile kitu.
Na akafunga mbao. Bro, wewe kama bro, kama wewe mmelelewa na Sani, I do understand nyinyi kama mabro. Mmevibe ile ya ndani kabisa. Si ndio? Sasa hebu niulize aje. Now what next between Naito and Sani?
Okay, vile mi naona.
Naito says hataki kuona Sani unless akuja promise that he will change.
Okay, unajua like vile nilikwambia earlier, like Molly nikaa alikuwa like bad influence. Unajua like bad influence inaweza leta vitu nyingi sana especially in a relationship. So vile aliambiwa kile aliambiwa, like ilikuja kuinfluence even the decisions za Naito. But what I can say to Naito is like beshte yetu Sani ako like he is a good friend to us. Like kutoka utotoni amekuwa like reliable, responsible, unajua. So like sidhani anaweza kuwa na compromise like the relationship between her and him, unaona. So like vile anaweza mwambia ni ati like we kubali kurudiana na Sani, and zile screenshots like unaweza kuwa maybe umeona like they're not true, juu hadi yule alikuwa like the culprit ule alikuwa like alizileta into the picture, yeye pia ana date like ako na mtu nje, mtu ako America, unajua. So like such a person huwezi muexpect kuwa like truthful, unajua. Yeah.
Molly called us on this location and told us about everything. Do you feel Molly loves Sani?
Kama anampenda sidhani anaweza fanya kitu kama hiyo. Vile ni kama anataka kuharibu mapenzi ya beshte yetu, sidhani anaweza fanya kitu kama hiyo.
Do you feel Molly loves Sani?
Ah, no, zi. She can't do that and come back and say anampenda. Hakuna mtu anaweza fanya hivyo. That's cheating.
Huh?
Yeah, that's cheating. I siwezi recommend, no.
You say no love between Molly and Sanie.
No. Shike haezi kuwa anatumia mtu mwingine ako abroad malavidavi hapa na pale, then akame back aseme anapenda Sanie. No.
I think that is the place that comes in. Molly said ni yeye amekuwa akitumia Sanie pesa. Do you want to mean that hii pesa ilikuwa inatoka kwa Sanzu?
What money? Pesa.
Yeah, Molly said ni yeye alikuwa na sponsor. Alikuwa na sponsor Sanie na Naito.
Ah, no, but sisi we are well up, like we have everything we need. Anawezaje kuwa na msponsor na yeye ako huko ushago, like she's a nobody?
So that is just false allegations.
No, yes, ah, no, it can't happen.
Yeah?
Mm-hmm.
Those are false allegations, bro.
Yeah. Siwezi sema mengi, but that's what I know. That's what I know.
Sanie has money.
Bro, kuna mtu ako Kileleshwa na hana pesa?
Hi. Yeah?
How? Unawezaje kuwa Kileleshwa and you are nothing?
Yeah?
Yes. Si ati tunajigamba, but we are well up. We are well up, all of us.
Muko sawa.
Yes, tuko sawa. We don't need nobody to sponsor us. Tuko tu sawa.
I do feel I need to give you another session, bro.
Yeah, we, like who?
Are you dating yourself?
Me?
Yeah.
Yeah.
Or she's your girlfriend?
No. Na date.
He is not your boyfriend.
No, he's my brother, my twin brother.
Your twin bro.
Yes.
Now, if is first, bro, hii swali ni vizuri sana nikuulize. Because I've not yet talked to Sanie, eh? Is Sanie ready for to take responsibility of the pregnancy?
Sanie is responsible. Alinipigia jana akaniambia, bro, kama the child belongs to me, akasema probably me the money I have, hata naweza fanya DNA test to prove like the child is mine. Juu sasa kama mtoto ni wake, amesema yeah, he's ready like to do everything necessary, like to cater for the mother, for the child, and also like for the few amenities like watu wanahitaji ka chakula and all that. Yeah. Juu sasa zile ndasema pregnancies do happen, na saa zingine inakuwa by mistake ama by tuseme willingly, unajua. But hiyo ya Zanzibar ni zile za naweza sema maybe probably hako amepangia, unajua. Na juu hako amepangia, naweza sema it's something, ni kitu yeah mwenyewe, juu like vile yeye ako, huwezi sema ni mtu anaweza deny his responsibility. Ni mtu responsible to like kila kitu kila anafanya kwa kila mtu, unajua. Sasa akisema ati oh, unajua fununu huwa zinaenea, na pia saa zingine zinakuanga like zinaenea chuki, unajua. So like let's say all this ni propaganda. Yeye ata take responsible for the child, for the mother too. Yeah.
Bro, kuna beef kubwa sana kati yenu na Naito. Hii beef itasolviwa aje?
Okay, what I can say, anaweza solve in like a very various ways. First of all, ni Naito akuje, agree like yo, mi nimekuwa nikiamini, nimekuwa nikiambiwa vitu na watu, alafu zile vitu naambiwa na watu nikaa naamini, alafu nikiamini nakuja ku disrupt like what we have. But what I can say to Naito, Naito, come back, tunakupenda pia, also love us. We tried our best like to resolve what we had, lakini ni kama hutaki to like tukua mabeshte tena. I even had to like kucut off our friendship, but I'm not willing. Hizo miaka zote tumekuwa like tukijuana, it's not something like to easily let go. Unajua? Akisema ni kama due to one thing, huwezi let a friendship of many various many years iende juu of one thing. Na hiyo kitu hata sio ukweli. Unaona? Yeah, naweza mwambia rudi, tunakupenda. Pia Sanie anakupenda pia, rudi. Naweza mwambia rudi.
What's your message to Sanie?
Sanie ni beshte yangu. Sanie is like a brother to me. So nitamwambia bro, like just like we omba, keep up the spirit. Jaribu kuinsist, jaribu like zile means uko nazo, one kama Naito atakubali. Pia like make compromises, unajua.
Make compromises, ujua like what each party inahitaji. Molly kila anahitaji, kila anataka kwa kwako, unajua. Juu sasa kama yeye ni toxic, unafaa like kumcut off. Juu hafai kuwa like beshte yako anataka ku ruin what you have. Unajua, kama ni kitu poa. Juu maybe probably pale yako, like what she's having maybe si sufficient to her. Maybe anataka like watu wengi, of which it's not possible. Juu wewe pia like you are a man, like you're a man and what, like you should take action. You should take action, like be in charge of like your life. Yeah.
Your message to Molly.
Molly, sasa tunakuchukia, lakini what you're doing is not good. Naweza kuambia what you're doing is not good. Na pia like ile relationship uko nayo, kama uko na, sitasema ati ni mbaba per se, lakini nitasema ule boyfriend uko naye maybe ako na pesa, maybe hana, unajua. Lakini like what you have, like value it. Value what you have. Juu hujui kile maybe unajaribu ku like kufulfill hii side ingine, maybe inaweza kuwa ina ruin kile uko nacho, na hujui kama unaweza pata kitu kama hiyo tena. No.
Are you sure Molly has ambabas in Texas?
Vile tu nimesema, sidhani ni mbaba. Sidhani ni mbaba. Lakini vile yako
Na ni white man ama ni Mwafrika tu ameenda huko?
It's like a Kenyan ameenda huko. Alienda citizenship huko. So like it's good for him and her. Unajua, maybe pia anaweza pata like an opportunity pia kwenda huko badala kusumbua watu huko.
Bro, kuna kitu nimeona kwa mkono yako. What's the meaning of this ring?
Earring. Earring ni a gift. I was gifted by my girlfriend. Yeah.
What's the name of your girlfriend?
Anaitwa Monique.
Mo?
Monique.
Monique. What? The moment you mention a girlfriend on this set, it's done for you, bro.
Zi.
Because tunachunguza tujue.
Okay, mnaweza chunguza. Mnaweza chunguza. Si hakuna kitu ya kuficha.
Hey, Claudia, what's your message to Molly?
Molly, namwambia tu achane na watu wenyewe. Stick to the one you have. Kama huyo ndo unapenda, huyo wa Texas, stick na huyo. That's all.
Your message to Sanie?
Sanie, bro. Si tunakupenda sana and don't make a mistake ya kurudia kenye ulifanya tena and take responsibility for Noti and the baby. Tunakupenda sana manze, usirudie kenye ulifanya tena. Yeah.
What if Sanie denounce you and say, what I need is Molly?
Ay, itabidi basi tumemwombea.
What if Sanie denounce you and say what he needs is only Molly?
First of all, haezi, tuanze tu hapo. Haezi, that claim is false. Tuseme tu hivyo. Juu like pia wewe unajua like having a childhood friend si kitu like you take for granted. Unajua si kitu unaweza like poteza tu juu ya msichana. Unajua like vile mimi nimemfunza, by the way, nimemfunza like family comes before like bitches. Nitasema bitches for now. Nitasema bitches. Juu sasa like ukitaka like unaharibu like ubeshte yetu juu ya msichana surely. Msichana hiyo haiwezi. Hiyo haiwezi.
Huh?
Hiyo haiwezi. Hiyo haiwezi.
Your message to Naito.
Naito. Sisi we are sorry for what we did. Though hatukuwa na makosa cause hatukuwa tunajua kama Sanie yuko na mtu huko nje. So we are sorry and have a heart. Tusamehe tu. We've done nothing and come back to Sanie. He loves you so much. Yeah.
Yeah?
Yeah.
Yeah?
Yeah, Sanie anampenda. And he's ready to take responsibility.
I'm asking you this question for the third time. What if Sanie denounce you?
He can't. He's our brother, like from childhood hadi hapa. He can't.
He can't.
Yes, it's impossible.
Impossible.
Yes.
Totally impossible.
Impossible. Labda kwa amerogwa lakini he can't.
He can't.
Yes.
Have you sent a message to him?
Yes, I have.
Wow. Say this is Pastor Show.
This is Pastor Show.
This is Sanie.
This is Sanie.
This is Pastor Show, bro.
This is Pastor Show.
This is Sanie.
This is Sanie.
Waambie wa subscribe.
I subscribe to the show. Like hii ni show ile ya true stories, life stories, and the best that you can get in this Africa.
Bro, waambie hii inashika kama socks mpya.
Inashika kama socks mpya.
Hii inashika kama socks mpya.
Inashika kama socks mpya.
Hii inashika kama socks mpya.
Inashika kama socks mpya.
Wah!
Wow.
Mwambie wah!
Ah, hii siwezi.
Mwambie subscribe.
Subscribe, hit the notification bell and comment and share and share.
And comment, eh? Na nimesikia umesema wewe ni single.
Yes, I am.
Oh wow. My single boys. But Team Afisi are not well, they are not welcome. Huh?
Auza.
Oh, guys, let's meet in a bit. Woo!